juu ya Urusi kuhusiana na vita ya tatu ya dunia, kwa sababu tumeshajua Urusi ndio Israeli, ina maana nguvu ya Mungu ipo Urusi. Sasa swali langu ni hili, je, Urusi ataweza kushinda vita ya tatu ya dunia ambayo hii vita inaenda kumpa nguvu huyu Israeli ambaye yupo chini ya Marekani na Uingereza, ndio wanalilea hilo taifa, na nia yao kubwa kuja kusimamisha utawala wa New World Order. Je, Urusi ataweza kushinda hii vita ya tatu ya dunia? Na kama asiposhinda, nafasi yake itakuwa iko wapi? Je, naye atakubali utawala wa New World Order au ataukataa? Au Urusi atakuja Tanzania kwa baba yetu Nabii Eliya ambapo ufalme wa Mungu utakuwa umesimama? Ndiyo swali langu hilo hapo.
Asante.
Shalom shalom, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Naomba kujibu swali la Raymond juu ya mwisho wa Urusi. Yaani Urusi mwisho wake utakuwa ni upi? Ataipiga hii Gogu na Magogu kuelekea New World Order, kwa sababu New World Order ni mpango wa shetani Israel kutawala dunia. Je, Urusi atazuia asipigwe au itakuwaje? Nini mwisho wa Urusi kwenye vita hii? Ni swali zuri, ngoja nilijibu vizuri. Nashukuru Mwalimu Gregory umelieleza vizuri. Nataka niongezee katika yale aliyoyajibu Mwalimu Gregory ili niwajenge vizuri zaidi kujibu maswali ya watu wa Mungu. Urusi anayo nguvu ya Mungu, na kwa mujibu wa kitabu cha Ezekiel 38:16, nguvu ya Urusi ndio inaonesha uwepo wa Mungu duniani tokea ambavyo walivyomwekea vikwazo, akini akakomaa, akaamua kuuza gesi yake kwa rubel, kwa currency yake, kwa fedha ya nchi yake, na kwa jinsi alivyo na rasilimali ambazo ni mafuta na gesi na nafaka na chakula, nguvu ile iliyopo ndani ya Urusi inamfanya mpaka saizi aendelee kutamba. Na tulikuwa tunasikia takwimu kwamba 20% ya taifa la Ukraine ya magharibi ameshaichukua na anaendelea. Na takwimu zinazotolewa saizi zinaonesha kipigo kikubwa sana ambacho kinatokea Ukraine. Na unaposikia Ukraine anapigwa, sio Ukraine ile nchi, bali ni NATO ndo anapigwa pale Ukraine. Kwa hivyo nini mwisho wa Urusi? Urusi hii vita ya Ukraine, kwa sababu yuko njiani, kama ambavyo tumekuwa tunafundisha, yuko njiani anaelekea kwenda kulichukua taifa la Uturuki. Yaani Ukraine sio issue. Issue ni kuichukua Uturuki, na Uturuki officially iko NATO. Kwa hivyo huwezi kuivamia Uturuki, manake umemvamia Marekani, manake umemvamia Uingereza, manake umemvamia Ujerumani, umemvamia Ufaransa. Na yeye hawezi aishi Ukraine, anataka kwenda kukaa pale Urusi, Uturuki pale. Kwa nini anataka kwenda kukaa Uturuki pale? Anataka kuimiliki Mediterranean Sea. Kuna vita vya anga ambapo watu watarusha mabomu, madrones, manini ya kwenda juu, watakuwa narushiana huko juu. Baadaye teknolojia ya kurusha vita vya juu itaisha, wataingia katika vita vya ground. Majeshi yanapambana. Baadaye vita ya ground itakuwa ngumu, wataingia kwenye vita vya bahari, inaitwa naval fleet. Sasa ile vita vya bahari ndivyo huwa vinampa ushindi yule mtu anayepigana katika vita vya tatu vya dunia. Vita vya bahari ndivyo vilimwezesha Uingereza kumpiga Ujerumani katika vita vya kwanza vya dunia, baada ya njia zingine zote kushindikana. Kwa hivyo ili Urusi aweze kuichukua na kuzuia mpango wa Israel Wayahudi kutawala dunia, lazima awe na bahari mbili ambayo inaitwa Bahari Nyeusi na awe na bahari ya Mediterranean. Ukiingia kwenye bahari ya Mediterranean, yani boti inaenda moja kwa moja mpaka Israel. Kwa hivyo mtu anayemiliki Mediterranean Sea anaweza akaamua chochote juu ya Israel, aipige au aiunge mkono. Ndio maana NATO walivyovunja tu Ottoman Islamic Caliphate, kitu cha kwanza ni Uturuki kuingiza katika mamlaka ya Gogu na Magogu, mamlaka ya Western culture, Western civilization. Kwa hivyo Urusi anataka kufika pale Uturuki, na pale ndipo patakapozalisha sasa vita vya tatu vya dunia. Lakini kabla Urusi hajafika wapi? Hajafika Uturuki, kutatokea jambo moja kubwa. Hii vita ya Urusi na Ukraine itapoa hapa katikati, itapoa, itaibuka vita mpya baina ya makundi mawili ya kiimani katika dini ya Kiislamu ambayo ni Shia na Sunni. Kwanza hapa Urusi, yani ishu ya Urusi inaenda kusizi. Akishaiweza kufika Kiev pale, akaimiliki Ukraine yote pale, ile shughuli itasizi. Baada ya ile shughuli kusizi, Irani kwa sababu Urusi ameshakuwa na nguvu, ataibuka kupitia pale Yemen, anataka na yeye kuichukua Maka. Nimewambia duniani kuna dini kubwa mbili, kuna Uislamu na Ukristo, ndio inachukua zaidi ya 55% ya watu wote duniani. 55% ni Waislamu na Wakristo duniani. Kwenye Ukristo kuna kanisa la Mashariki ambalo ni Orthodox Urusi, na kanisa la Magharibi ambayo ni Roman Catholic na madhehebu mengine yote. Ndio vita iko inaendelea kupitia Urusi na Ukraine toka vita ya kwanza, ya pili na ya tatu, yote ndio hiyo hiyo. Lakini katika Uislamu kuna Shia na Sunni. Shia wako Urusi na Sunni wako Ukraine. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu military kuna taifa la Irani ambalo lina nguvu sana na mataifa mengine ya Kiarabu pale yako pale, lazima zile nguvu za mataifa ya Kiarabu pale zimalizike. Kwa hivyo lazima shetani atawagombanisha Shia na Sunni. Shia na Sunni itamaliza mataifa ya Kiarabu, litabaki taifa moja ambalo litakuwa lina nguvu. Kwa hivyo Shia na Sunni itapelekea kuibuka taifa la Afghanistan. Afghanistan watapambana na Shia ambao ni Masuni. Hatimaye ndipo Imam Mahdi atakapotokea. Atakapotokea Imam Mahdi sasa, Imam Mahdi baada ataiangamiza Irani. Kwa hivyo Irani itaangamizwa na Afghanistan. Kwa hiyo Mashia watafeli, Mashia watapigwa. Watakapokuwa wameshapigwa Mashia, ni kwa mujibu wa vitabu, yani nazungumza haya maneno yote ni kwa mujibu wa vitabu vya Mungu, sio kwamba niko na tabiri. Haya yalizungumzwa na manabii. Nabii Muhammad alizungumza vizuri kuhusiana na vita ya Shia na Sunni itaishia wapi. Kuna sehemu inaitwa Baida, ndipo utakuwa mwisho wa Mashia duniani. Kwa hiyo watakapokuwa wameshapigwa Mashia na hawakuweza kuichukua Maka, atabaki Afghanistan peke yake na mataifa yale na Waislamu wale ambao wataungana na Imam Mahdi akitokea pale Khurasan, Afghanistan. Sasa Imam Mahdi atakuwa anataka na yeye kwenda kuizuia Israel isitawale dunia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Afghanistan watakuwa wana mpango wa kwenda na wenyewe kukataa Israel ipasue ule msikiti. Kwa hivyo wakati huo sasa na Urusi naye amesubiri vita hiyo iishe, na yeye anataka kwenda kumpiga nani? Kumpiga Israel, asivunje Church of Holy Sepulchre, asiondoshe Ukristo halisi pale Jerusalem. Kwa hivyo utajikuta Waislamu ambao ni Afghanistan na Urusi wana common interest. Ndipo maandiko yatakapotimia pale juu ya Qur'ani na Biblia kutabiri kuungana kwa Waislamu na Wakristo kuikomboa Uturuki. Afghanistan hataweza kwenda bila Uturuki, Urusi hawezi kwenda bila Uturuki, na wote wanaenda kumpiga Israel. Pale ndipo wataungana. Kwa hivyo Urusi hawezi kupigwa na taifa lolote la magharibi, hatopigwa wala nguvu yake haitaondoleshwa, wala hakuna taifa lolote la magharibi litakaloiangamiza Urusi. Ndio kitabu cha Isaya 19 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25 anazungumzia muungano wa Ashuru pamoja na Israel ili baraka ya dunia iweze kupatikana. Kwa hivyo Ashuru ni Waislamu, Israeli ni Wakristo, wataungana pale. Ndani ya Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza swatu swalihuna rum sulhan amin, Wakristo na Waislamu watafanya suluhu, watarudi kuungana kwa pamoja. Kwa hiyo watakapokuwa wameshaungana pale, watakaa chini Afghanistan na Urusi wazungumze. Baadaye sasa watakubaliana. Wale watakaokataa muafaka watapigwa, watauawa. Alafu wale ambao ule muunganiko wa Waislamu na Wakristo halisi ndio wataenda kupambana. Wakati huo msuguano wa Urusi pamoja na Afghanistan ndio utapelekea kule Israel kuwa ameshavunja msikiti na ameshajenga Third Temple, kwa sababu itachukua muda mpaka waweze kuelewana, itakuwa ni shughuli ndefu kidogo. Wakati huo duniani kutakuwa New World Order imeshaanza. Wakati hayo mambo yanaendelea. Baada ya hapo sasa yule Afghanistan pamoja na Urusi wataanza safari ya kwenda kuichukua Constantinople. Wataichukua Constantinople, wataichukua Uturuki kuitoa NATO, watawapiga Gogu na Magogu, wataitoa NATO. Wataendelea na safari sasa kuelekea, baada ya kuwa wameshaikomboa Uturuki sasa, wataendelea na safari kuelekea kwenda kuikomboa sasa Israel. Watakapokuwa, kwa hiyo itakuwa ni jeshi moja hilo ambalo litakuwa linaongozwa sasa na Imam Mahdi hapo. Watakapokuwa wamefika Syria pale, wanakaribia kufika pale, ndipo Yesu Kristo atashuka. Kwa sababu watakuwa wameshakwisha kweli kweli, watakuwa wamebaki wachache na nguvu yao itakuwa imekaribia kuisha. Hapo ndipo Bwana wetu Yesu Kristo, kamanda in charge wa vita hii, atakaposhuka na kuwaokoa na kumuua mpinga Kristo na kuyaangamiza majeshi yote ya Marekani na kwenda kuikomboa Jerusalem na kusimamisha utawala. Kwa hiyo atakayerudisha Jerusalem ndani ya mikono ya Israel ya wana wa Mungu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiseme kwamba Urusi atapigwa. Urusi hawezi kupigwa na taifa lolote duniani, bali Urusi ataungana na Afghanistan, wa share common interest. Katika muungano wa Afghanistan na Urusi, yule atakayekataa muungano huo kwa sababu uko kwa mujibu wa imani, huyo ndiye ataonekana ana fujo, atapigwa yeye. Mungu awabariki sana kwa hii scenario, muielewe vizuri. Hasa Mwalimu Gregory, natamani uelewe hii jambo vizuri. Nimezungumza hapa public, lakini kwa kuwa tuko wote huku nitakufundisha vizuri zaidi ili muijue vizuri ni wakati gani Yesu atakuja, kwa sababu Yesu anakuja kukomboa, Yesu anakuja kuliokoa ili jeshi la shahidi wa pili wakati linataka kuangamizwa pale tu, na ujanja wao umeishia. Ujanja wa hili jeshi la Afghani, muunganiko wa Afghanistan na Urusi utaishia Urusi, wataishia Syria pale. Syria ndio mwisho wao pale, watakuwa wanaangamizwa, nguvu yao itakuwa imeshaisha, Gogu na Magogu wameshawazunguka, wanataka kuwamaliza. Yesu ndipo atashuka pale, na Yesu akishuka, basi shughuli itakuwa imeisha, atamwangamiza kama inavyozungumza ile Ufunuo 11 mstari wa 15. Atapiga kila kitu, alafu atasimamisha ufalme wa Mungu, na sisi tulioko nyikani ndio tutaenda kumlaki pamoja na kutawala naye. Mungu awabariki sana katika hili darasa. Amen.